Naam, waligani fetu wa Fety Media, ni time nyingine nzuri kabisa tunakutana tena hapa Fety Media kwa ajili ya kuendelea kuhabarishana, kupashana habari motomoto kutoka sehemu mbalimbali ulimwenguni. Cha msingi wacha nikukumbushe kusubscribe, kuturn on notification, lakini vile vile ukawa ni mtu ambaye unaweza ukawaalika marafiki zako, ndugu zako au yoyote yule katika chimbo hili la kijanja ambao unapata vitu vyote kwa wakati mmoja. Nikizungumza vitu vyote kwa wakati mmoja, tuko na habari za michezo, burudani, mikasa, entertainment news pamoja na mambo mengine kede kede. Bila kusahau kwa ndugu zangu wale wadau wa masuala ya siasa, nikwambieni hapa ndo mara pake. Nikizungumza hivyo nadhani mtakuwa mmenielewa kinoma noma. Yaani nikwambia hapa ndo mara pake, basi namaanisha. Kwa hiyo kaa hapo, endelea kupata habari moto moto. Lakini pia usisite katika upande fulani hivi muhimu kabisa wa kulike na kucomment, basi hakikisha una comment na kulike vivyo hivyo, ukishare link kwa marafiki na mtu yeyote ambaye unaona deserve kupata habari zetu moto moto kutoka huku kwetu. Bana, game ya Bongo Flava kwa sasa imezidi kuamka, imezidi kuwa ya moto, mambo yamezidi kuwa mambo. Kila mtu anajaribu kwa upande wake. Huyu kaachia singeli, huyu kaachia singeli, huyu kaachia nyimbo ya trap, huyu kaachia drill, yani vitu tofauti tofauti. Yani anajitahidi kutaka kutuletea ladha tofauti tofauti na zile ladha ambazo tulikuwa tumezizoea kipindi fulani au kipindi fulani cha, naweza kusema ni kipindi tu cha season fulani kama imepita, lakini kama imepause, kama yani ipo haipo hivi. Wametupumzisha kidogo na mapiano. Tumeona wasanii wengi pia sasa hivi wameachana na mapiano na kuingia katika aina fulani tofauti tofauti ya music. Unakumbuka kuna nyimbo ya Diamond Platnumz, kulikuwa na ile Down, kulikuwa na nyimbo ambayo amefanya na msanii kutoka Kenya, I mean BN, nyimbo ya Katam na nyimbo zingine nyingi nyingi tu ambazo wasanii pia wamejaribu kudrop hivi karibuni, zimekuwa sio za mapiano kama ambavyo wao walikuwa wametuzoesha. Kwani mambo yamezidi kubadilika, and we can say that kwamba kuna uwezekano mkubwa sana wasanii wetu kurudi katika mziki wetu wa Bongo Flava na kuachana na miondoko ya Wasauzi na miondoko ya Wanigeria huko na kustick katika aina ya mziki wetu ambao I think utakuja kututambulisha huko worldwide na kuona kama ndo icon ya Watanzania kwenye upande wa music. Lakini nisibei sana upande huo, na habari kubwa kuliko ambayo imekuwa ni gumzo au imekuwa ni maswali mengi ambayo tumekutana nayo katika mitandao ya kijamii yanayoendelea kuhusiana na msanii wetu huyu wa kike Bibie Zuchu. Baada ya kuonekana design kama watu hawamuelewi kinachoendelea kati yake na WCB ni nini. Na hilo swali imekuja tu baada ya yeye kuonekana katika official account yake ya Instagram kuwa yani kuwa plain, yani kuwa wazi, kutoonyesha kwamba yeye yuko signed under label ya WCB. Official Zuchu bwana, watu wakaanza kumjia juu. Why asiandike pale kwamba yeye yuko signed na label au label ya WCB? Katika bio yake pale Instagram ukienda ameweka ni artist, lakini pale chini ameandika Mrs Nasib, akamtag pale mbele Diamond Platnumz, lakini mwisho akaandika musician from East Africa Tanzania. Umeona akatag pale na account yake ya Good People Gang. Umeona lakini mwisho wa siku akaacha tu pale link. Link ya nini hiyo? Ni ngoma yake yeye na G Nako. As ukienda kwa msanii D-Voice, D-Voice all the way kutoka pale WCB, yani moja kwa moja ukienda unaona kabisa na kutambua kwamba huyu kweli ni msanii yuko under label ya WCB. Lakini mwisho wa siku Bibie Zuchu ameonekana kama hayuko, kwa sababu kile kitu ambacho kikaa pale kwenye bio, ina maana mtu yoyote from everywhere in the world akipita katika akaunti yake bio pale, basi anaona moja kwa moja kwamba huyu kweli ni msanii kutoka record label fulani. Lakini kwa upande wake imekuwa ni ngumu kuonekana kama anatambulika ni msanii wa wapi. Lakini pia hiyo imekuwa na uzito fulani pia baada ya kuonekana akifanya collab na msanii G Nako. As you know, Zuchu kama Zuchu amekuwa na ugumu fulani yeye kufanyaga makolabo na watu wa ndani. Mara nyingi collab zake zimekuwa za nje, kama sio za nje basi ni collab za ndani ya record label ya WCB. But this time around tumepata kuona mpata kufanya ngoma pamoja na msanii wa hapa hapa nyumbani, namzungumzia G Nako, na ngoma imezidi kushika nambari nzuri tu katika trending katika digital platform tofauti tofauti hapa ndani na nje ya nchi pia. Lakini vile vile tumeona pia kama kuna kaulu fulani ambako anako tofauti na mwanzo. Tumeona kuna baadhi ya posti zile zote ambazo zilikuwa zinaonyesha yuko katika record label ya WCB zimeondolewa, na tumeona akiwa na posti mpya, new post. Yani hajataka kuwa na mambo mengi sana, akafuta posti zote ambazo tulizoea tukimwona nazo akipiga na mme wake bwana Nasibu mwenyewe. Lakini mwisho wa siku ajaja kuonekana kwamba akionyesha ile posti pale kwamba ikimuonyesha kwamba yuko na mme wake au yuko na wenzio wa WCB. So vitu fulani ambavyo pia sio vya kushangaza sana, kwa sababu pia tumeona amekuwa ni mtu wa kufanya hivyo, kufuta posti, mwisho wa siku anazirudisha, mwisho wa siku yani mambo yamezidi kuwa hayo. Lakini mwisho wa siku ilimpelekea pia hata yeye kutokuwa na msimamo, hata watu ambao anakuwa anawafollow, anawafollow katika akaunti yake ya Instagram huko. Sasa ukiangalia ni watu 10 tu, ambao watu hao pia kuna Yemi Alade, kuna Ayra Starr, kuna mama yake Hadija Malkopa, kuna Spice Official msanii wa kutoka huko nje na wengine baadhi. Lakini ukiangalia hapa hatujamwona official Diamond Platnumz wala kuifollow WCB. Yani zile page official za WCB hajazifollow kabisa kabisa, wala hata mama Dangote, mama mkwe wake, hajamfollow kabisa. Vivyo hivyo pia kwa upande wa Esma hajamfollow kabisa kabisa. Kwa hiyo mambo fulani ambayo yanaonekana pengine anaendelea chini kwa chini, hii ndoa inaweza kaa ni ndoa tu ya magumashi, yani ipo haipo. Pia za chini chini tulipata kwamba hata siku ambayo analishwa keki na mama Dangote katika birthday ya mama Dangote, basi pale mlangoni, I mean getini, ilikuwa ni kupita kwake kwa mbinde, kwa sababu pia inavyosemekana mama Dangote alikuwa ashatoa oda kwamba akija Zuchu hapa hatakiwi kuingia humo ndani. Oda ilitoka kwa nani? Kwa mama Dangote kwenda kwa walinzi wa getini. Kwa hiyo ni mambo fulani ambayo yanaendelea. Watu tunaona kama wacha tuende nayo tu hivyo hivyo jinsi yalivyo, basi tuende nayo hivyo hivyo. Kwa hiyo tumepita pia hata akaunti ya Mama Dangote pia naye hatujaona kabisa kama yeye akiwa amemfollow Zuchu, wala pia Esma naye tujaona kabisa kwamba yeye akiwa amemfollow I mean amemfollow wifi yake. Umeona, walishia tu kutoa kila la heri kwa ile ndoa ambayo ilikuwa inafanyika huko na vicheko vya juu wakiendeleza, lakini mwisho wa siku wao ndo wanajua ukweli ni upi. Either ni watu wa kwenda na training, as you know WCB wamekuwa ni watu wa kiki kiki nyingi, that's why inapotokea serious issue imekuwa ni ngumu sana kwa watu kuwaamini kwamba yaliyomo yamo. Lakini vile vile imekuwa ni bless kubwa sana kwa dada yetu bonge la dada baada ya kupewa nafasi katika video visualizer hiyo ya ngoma ya G Nako pamoja na Zuchu. Amehusika kinomanoma humo ndani kama dansa fulani hivi akinyumbulika nyumbulika humo ndani. Sasa sema upepo wa bwana Mbosso ameibua kipaji au ameibua nyota mpya katika gemu hii ya kibongo bongo mpaka kupata bahati ya kuwa katika hiyo video hapo ambayo imemshirikisha Zuchu kutoka kwa G Nako. So mambo yamezidi kwa mambo, na tunaweza kuona pengine ujio wake unaweza kaja kumfunika Angel Nyigu, heri wala ulaniwa, sababu dada anaonekana anajua kudansi, anajua kucheza na kiuno chake, anajua kutingisha, mambo yote anajua yeye. Ni hayo ambayo nilikuwa nimekusogezea ndugu yangu. Una lipi la kuzungumza kuhusiana na sakata zima ya bibie Zuchu kutokuonesha ile sign kwamba yeye yuko WCB au hayuko WCB? Umeona, lakini vile kuto kumfollow mama yake mkwe katika mtandao mkubwa wa Instagram. Lakini vivyo hivyo pia hata mama yake mkwe naye haja follow Zuchu. So mambo fulani ambayo yanaonekana ni yako sensitive sana, lakini wao wanajitahidi ku make it clear katika nyuso za watu. Nikushukuru sana kwa muda wako, mpaka wakati mwingine. Bye bye.